Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Vijana wakimbizi nchini Uganda waeleza changamoto ya kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi VVU, ikiwemo habari potofu.
Like kama anaona mwenzake anavaa nguo mzuri ya kuangara, anasema mimi nitatafuta mume anipatie pesa, anampatia kila kitu.
Na katika mashinani leo tunakwenda Deir al-Balah, katikati mwa ukanda wa Gaza, ambako hali si hali kwa wakimbizi wa ndani kufuatia msimu wa mvua na baridi kali unaosababisha maji kuvuja ndani ya mahema yao. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 17 ya mwezi Desemba mwaka 2024 na mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Leo mada kwa kina inatupeleka Uganda kuangazia harakati za vijana wakimbizi kujikinga na virusi vya ukimwi VVU. Lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Naanza na Syria. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA Tom Fletcher amehutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo hii kutokea Damascus, mji mkuu wa Syria, na kusema hali imeanza kutulia baada ya utawala wa Assad kuondolewa madarakani wiki iliyopita. Bwana Fletcher amesema,
As I've seen this week, markets, roads, health facilities have been reopened.
nimeona masoko, barabara na vituo vya afya vimeanza kufunguliwa. Watoto wamerejea shuleni, operesheni za misaada zinarejea taratibu kwenye vituo vyetu ikiwemo Aleppo, Homs na hapa Damascus.
Children have gone back to school. Aid operations are gradually resuming across most of our hubs, including Aleppo, Homs, and here in Damascus.
Mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa leo yamesema kimbunga Chido ambacho kimeambatana na mvua kubwa na upepo mkali kimesababisha madhara makubwa ikiwemo uharibifu wa miundombinu na kutawanywa maelfu ya watu nchini Msumbiji, ambako sasa watu zaidi ya 190,000 wanahitaji msaada wa haraka wa kuokoa maisha. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, takriban watoto 90,000 wameathirika na kimbunga hicho kilichosambaratisha nyumba zaidi ya 35,000 katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji, jimbo ambalo limegubikwa na machafuko baada ya kimbunga hicho kuwasili Jumapili. Na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesema limeshafikisha msaada wa chakula kwa watu 800,000 wanaokabiliwa na baa la njaa na walio katika hatari ya baa la njaa katika maeneo mbalimbali nchini Sudan. Na idadi hiyo ni tangu ilipozindua kampeni kubwa ya kusambaza msaada wa chakula katika taifa hilo lililogubikwa na vita iliyozuka upya Aprili mwaka jana 2023. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakupeleka Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza kushuhudia ambavyo wakimbizi wa ndani wanaathiriwa vibaya na msimu wa mvua na baridi kali katika makazi ya muda. Salia hapo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government Mil migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a julio.
2024.
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wakati ripoti ya hivi karibuni ya shirika la Umoja Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS ikisema mafanikio makubwa yamepatikana katika kuzuia maambukizi mapya ya VVU ambayo yamepungua kwa asilimia 39 tangu mwaka 2010 duniani kote na kwa asilimia 59 mashariki na kusini mwa Afrika, bado wagonjwa wapya wanapatikana hususan nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, mathalan Uganda, ambako ripoti kutoka kamisheni ya ukimwi ya nchi hiyo inasema kuna watu milioni 1.4 nchini Uganda wanaoishi na virusi vya ukimwi na vijana ni asilimia kubwa. Kwa kutambua hilo basi, mwandishi wetu wa Uganda John Kibego amevinjari kuzungumza na vijana wakimbizi kuona jinsi wanahaha kujikinga na VVU. Kwako John Kibego.
Tumefika katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali yaliyoko magharibi mwa Uganda katika wilaya ya Kikuube. Hapa na kwenda kukutana na baadhi ya vijana kueleza hisia zao kuhusiana na changamoto ya maradhi ya ukimwi katika makazi haya ya wakimbizi. Hali ikoje kwao, wanajilinda vipi? Ndugu yangu, habari za mchana.
Mzuri kabisa.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Samuel Balitunga Timothy.
Yes, nyumbani ni wapi ulikotoka?
Natoka nchini Congo DRC, Ituri.
Acha tuangazie vijana, nini kama vijana mnajikinga vipi dhidi ya ukimwi? Kwani ukimwi bado ni tatizo kulingana na takwimu zilizopo hapa nchini Uganda.
Kwa mfano tunajikinga kupitia kutumia kile ambacho kinaitwa condom, ambayo ni kitu ambacho tunajikinga nayo wakati wa maungano ya kufanya mapenzi. Huo unakinga wewe na hata yule ambaye mna huo mahusiano naye. Njia ingine ambayo tunajikinga na huo ukimwi ni kuweza kufuata na kusikiliza mashauri mbalimbali ya watu ambao wamewahi kupitia mambo hayo, ambao wana experience mambo yaliyoonwa, na vile vile wazee ambao wanatushauria, na vile vile mambo ambayo tunapata au mashauri kutoka kwa NGOs mbalimbali ambazo zinatushauria kupitia njia mbalimbali za kujikinga na hiyo ugonjwa.
Je, hivyo vitu kama umesema mipira ya kondomu hapa katika makazi ya wakimbizi inapatikana?
Ndio, bila shaka zinapatikana. Kwa mfano wakati wa sikukuu kuna mahali ambapo wanaweka box fulani ambao wanatia hivyo mpira hizo condom, alafu mtu yoyote ama watu ambao wanapenda kuwa na huo uhusiano hiyo siku wanakuwa free, wanakuwa allowed au wanaruhusiwa kwenda wakachukua, alafu wakawa na ngono ambao ni safi.
Hizo kondomu.
Kuna hata masehemu mbalimbali huko kwenye Alight, kuna sehemu ambao wanatia hiyo condom, hiyo box ambamo kuna condom, alafu watu ambao wanakuja huko na kupata mashauri baada ya kupata mashauri au baada ya kuongea na wangependa kuwa na hiyo uhusiano, wanachukua kutoka hapo.
Asante sana Samuel Balitunga. Inawezekana kuwa na changamoto ambazo zinawazuia vijana kutumia hizo njia za kujikinga dhidi ya ukimwi. Ni gani?
Kwa mfano kuna mashauri yasiyofaa ambao wao hupata kikawaida kutoka kwa vijana wenzao au watu fulani kutoka kwenye jamii, kama vile wengine husema kwamba hiyo kondom si nzuri, hiyo si nzuri, au ukitumia unaweza ukapata tena magonjwa au ugonjwa fulani wa kuambukiza.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inazuia wa vijana wengine kutotumia hizo kondom.
Okay, sasa unaona nini kinaweza kufanywa kuhakikisha kwamba hizo imani potofu nazo zimeondolewa?
OPM pamoja na maorganizations mbalimbali ambazo zipo hapa Kyangwali waweze kufanya jitihada waende kwenye jamii mbalimbali kama vile Mara Tatu, sehemu za Mombasa, sehemu mbalimbali za hiyo camp, waweze kuenda kutoa hiyo imani potofu, waweze kushauria watu kulingana njia mbalimbali za kujikinga na hiyo ugonjwa, sababu ni ugonjwa hatari na inaenea sana.
Maanake kuna haja ya kuwahamasisha zaidi.
Ndio kwa kweli.
UNHCR unawaambia nini?
Nawaambia kwamba nao waweze kufanya jitihada, waweze kuengage hata vijana katika maklabu mbalimbali, mambo kama vile drama.
Kuna jinsi tayari UNHCR imesaidia?
Ndio wamewahi kusaidia, lakini hiyo msaada sio wa kutosha. Naomba UNHCR aweze kuongeza jitihada.
Dada, unaitwa nani wewe? Tunazungumzia swala la ukimwi miongoni mwa vijana.
Sibomana sana. Niko mapenzi yes, lakini siwezi playing sex with my man. Siwezi fanya ile makosa.
Ufanye mahusiano ya kingono.
Hapana, siwezi. Kama namaliza masomo.
Vitu gani ambavyo unaona vinawavutia zaidi wasichana kama wewe kwenda kufanya mapenzi na kufanya uhusiano wa kingono?
Cha kwanza ni ukosefu. Msichana atakuwa kunyumbani kwao, like habana enough to provide for her, kumpatia yenyewe anahitaji, kula, pesa, and wengine wako na that heart, wanasema mimi nataka like, kama anaona mwenzake anavaa nguo mzuri ya kuangara, anasema mimi nitatafuta mume anipatie pesa, anampatia kila kitu.
Oh, sasa unawapa akili gani hao watu? Unawaambia nini?
Nawapatia akili ya kuacha ile maneno ya
Yeah.
kutamania vitu yenyewe hawana vyo kunyumbani kwao. Baikare fasi moya watapata. Time is there for them to get what is
Wewe una vya kutosha nyumbani?
not enough, lakini kitu yenyewe niko nayo mimi nafurahi and I'm proud of what I have.
Bwana Simon Serugo, naibu kamandanti wa makazi ya wakimbizi ya Kyangwali, anasema changamoto ya uhaba wa rasilimali inapunguza kasi yao na washirika wao, likiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kuendeleza kampeni ya uhamasishaji.
Resources are needed to facilitate NGOs to carry out those
Tunahitaji rasilimali zaidi kufadhili mashirika ya kiraia ili kuimarisha uhamasishaji.
sensitization workshops.
And also condoms should always be in bars where resting places, hotels.
Mipira ya kondomu inapaswa kuwa kwenye baa na migahawa kwa mfano, lakini unapata kuna chache na wengine hawana kabisa.
But you go there, you find
Hayo yote ni mambo yanayohitaji ufadhili.
others few. Those are issues that needed to be funded.
Asante sana John Kibego kwa kutuletea mada hii kwa kina, na zaidi vijana Samuel Balitunga Timothy na Sarah Sobimaana. Tunawatakia kila laheri katika vita hivyo dhidi ya ukimwi. Na sasa ni mashinani, na mpisha Maram, mama huyu kutoka Deir al-Balah, Gaza, ambako familia zinahaha kuokoa mali zao na kukarabati mahema yao yaliyoharibiwa na upepo mkali na maji ya mvua wakati wa msimu wa baridi kali na kuleta madhara kwa watoto wao.
وبنقط هاي، شايف كيف الطفل؟
Ni baridi sana na mvua inanyesha usiku na mchana. Angalia mtoto wangu, ameloa maji kabisa. Maji ya mvua yanavuja ndani ya hema kutoka kila mahali. Nimeweka sanduku hili la bati hapa ili kukusanya maji. Usiku wa leo haswa ilikuwa baridi sana. Niliamka na kumkuta mtoto wangu akitetemeka kwa sababu ya baridi. Nilimpa joto kwa mikono yangu na kumkumbatia ili kumpa joto.
حضني احطه في قلبي حطيته.
Pole sana Maram na waathirika wote wa vita na msimu huu wa baridi kali katika ukanda wa Gaza. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena Alhamisi kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X, zamani Twitter, Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.